Kwa mwaka 2018 ni wazi kwamba kuna mambo mengi yamefanyika, na kwa upande wa maendeleo ya nchi mbalimbali ni wazi kwamba kila nchi ilikuwa ikihakikisha ya kuwa inapiga hatua katika kujiletea maendeleo. Inasemwa ya kuwa uchumi wa bara la Afrika umekuwa kwa asilimia 3.2 kwa mwaka 2018, lakini pia unatarajiwa kukua kwa asilimia 3.5 kwa mwaka 2019 kwa mujibu wa ripoti ya Benki ya Dunia mwaka 2018. Hizi ni nchi tano za Kiafrika zinazokuwa kwa haraka zaidi, the most developing countries in Africa. Tanzania inatajwa kama nchi ya tano inayokuwa zaidi barani Afrika. Inatajwa kuwa kwa muongo mmoja uliopita, uchumi wa Tanzania umekuwa ukikua kwa asilimia 6 mpaka 7, ikiwa na idadi ya watu takribani milioni 55, huku pato la taifa likionekana kupanda kwa taratibu kwa mwaka 2017. Kwa mwaka 2018, kwa mujibu wa ripoti, pato la taifa linatajwa kuwa asilimia 6.8. Sekta binafsi imetajwa kama chanzo kikuu cha kuweza kuinua uchumi wa nchi hiyo kwa haraka. Senegal inatajwa kama nchi ya nne inayoendelea zaidi barani Afrika kwa mwaka 2016. Senegal ilitajwa na Benki ya Dunia kuwa nchi ya pili Afrika inayokuwa haraka zaidi. Katika robo ya tatu ya mwaka 2017, uchumi wa Senegal ulikuwa ukikua kwa asilimia 7.1. Ilikuwa ndio uchumi imara tangu mwaka 2015, lakini baadaye Benki ya Dunia walionyesha ya kuwa walikuwa wameshuka mpaka asilimia 6.9 kwa mwaka 2018. Nchi nambari 3 inayopiga hatua kubwa ya maendeleo ni Ivory Coast. Nchi hii inatajwa kuwa na ukuaji wa uchumi wa asilimia 8 kwa mwaka 2017. Nchi hii kutoka Afrika ya Magharibi imebaki katika nchi zinazokuwa haraka barani Afrika, kwani kwa mwaka 2018 uchumi wake umegota kwenye asilimia 7.2. Wataalamu wanaitabiria makubwa nchi hii kwa miaka mitatu ijayo kutokana na mipango yake ya kiuchumi. Na nchi nambari 2 inayotajwa kukua haraka barani Afrika ni Ethiopia. Uchumi wa nchi hii unatajwa kukua kwa asilimia 10 na kukua mara mbili zaidi kwa miaka 7 ijayo. Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, inamaanisha kufikia mwaka 2025 Ethiopia litakuwa ni taifa la uchumi wa kati. Uchumi wa nchi hii umejikita sana kwenye sekta ya kilimo. Kwa mwaka 2018 nchi hii imekuwa kwa asilimia 8.2 na imesababishwa na miradi mikubwa ya miundombinu kama vile reli na bwawa la Grand Renaissance. Na nchi nambari 1 inayokuwa zaidi barani Afrika ni Ghana. Nchi hii imeonyesha maendeleo makubwa kwa mwaka 2017 baada ya kupitia kipindi kigumu kwa mwaka 2016. Leo tunaiona Ghana ikikua kwa kasi kwa asilimia 8.3 kwa mwaka 2018 kutokana na awamu ya tatu ya ukuaji wa uchumi wa nchi hiyo. Sekta za huduma za jamii zilisimama kwa muda, anguko la fedha nalo lilipungua kwa asilimia 10. Kufikia mwezi Januari mwaka huu, serikali ya Ghana ilionekana kuendesha biashara ya soko la hisa kwa asilimia 19. Hizo ndizo nchi tano barani Afrika zilizokuwa kwa haraka zaidi kwa mwaka 2018. Kwa leo sina la ziada.